Kwenye hii taasisi yetu ya mifupa MOI tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa chuo kikuu cha Cornell, Weill Cornell University kutoka Marekani. Huu ushirikiano umekuwepo kwa zaidi ya miaka 12, na katika hii kozi ambayo tunahitimisha leo, kama nilivyosema mwanzo, tumekuwa na washiriki ambao wanakadiriwa kufikia kama 120 kutoka nchi mbalimbali. Pamoja na mafunzo haya pia kuna wagonjwa ambao wamefanyiwa operation. Jana walifanyiwa 7 na leo wanafanyiwa 6. Kwa hiyo jumla mpaka jioni tutakuwa tumeshakamilisha wagonjwa 13 ambao wana magonjwa yanayohusiana na migongo. Endoscopic surgery ni aina ya kisasa kabisa ya kufanya upasuaji wa mgongo bila kuhitaji kufanya upasuaji mkubwa sana wa eneo ambalo unatakiwa ufikie kwenye ule mgongo. Kwa hiyo kwa kutumia hii njia ya endoscopic surgery tutapunguza uwezekano wa mgonjwa kupata maambukizi, tunapunguza uwezekano wa mgonjwa kukaa kwa muda mrefu, lakini pia inasaidia mgonjwa aweze kupata nafuu kwa muda mfupi, kwa sababu tunakuwa hatujafanya ule upasuaji mkubwa sana wa kumfanya mtu ahitaji kidonda cha kukaa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kifupi tumefikia malengo yetu ambayo tuliyategemea na kozi imeenda vizuri, na tunawashukuru hao wenzetu wa Weill Cornell kwa kuweza kusapoti haya mafunzo na wataendelea kusapoti, lakini vifaa ambavyo pia tunavitumia kama hiyo endoscopic machine wameweza pia kuja nayo na ndio tunaitumia kwa ajili ya kuoperate hawa wagonjwa ambao ni Watanzania ambao wamefaidika na hii huduma ya upasuaji wa matundu kwenye migongo yao. Kwa hiyo ni habari njema kwamba Watanzania kwa mara ya kwanza hapa MOI tunazindua hii huduma ya upasuaji wa mgongo kwa kutumia tundu dogo au kutumia mashine ambayo inaitwa endoscopic machine.